Sambamba nawe, nawe, sambamba nawe na DAWASA. Wote kwa pamoja twatambua maji ni uhai. Kwa pamoja twajua maji ni uhai. DAWASA tunaboresha miundombinu ya maji. DAWASA kuunganishia wateja maji.
Karibu mpenzi mtazamaji wetu kwenye mfululizo wa vipindi vyetu vya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia huduma ya maji safi katika mkoa wa kihuduma Ukonga. Mkoa wa kihuduma DAWASA Ukonga ni mkoa mpya wa DAWASA ulioanzishwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2019. Chanzo kikuu cha maji ni visima virefu. Eneo hili awali lilikuwa likihudumiwa kupitia jumuiya ya watumiaji maji Gongo la Mboto Pugu maarufu kama Gopu. Hivi sasa DAWASA imeanza kuboresha huduma ya maji kwa kuboresha miundombinu na hivyo kupunguza migao ya maji. Aidha, bei ya maji kwa unit moja kwa sasa ni shilingi 1663 kutoka shilingi 2500 iliyokuwa ikitozwa hapo awali, hali ambayo imewapa nafuu wananchi. Aidha, DAWASA imeongeza wigo wa utoaji huduma katika mkoa huo na sasa inahudumia pia maeneo ya Kipunguni B. Katika hatua ya kutatua kabisa changamoto ya maji katika mkoa huu mpya wa kihuduma, DAWASA inatekeleza mradi mkubwa wa maji wa Kisarawe Pugu utakaotoa maji kutoka katika tenki la Kisarawe hadi katika tenki jipya linalojengwa katika eneo la Pugu.
Tunaboresha miundombinu ya maji.
Mradi huo utahusisha ulazaji wa bomba kubwa la maji la kipenyo cha inchi 16 kwa umbali wa kilomita 13.5. Aidha, tenki linalojengwa litakuwa na uwezo wa kuhifadhi lita milioni 2
Katikati ya jiji, pembeni tutakufikia Dar es Salaam.
hadi kukamilika kwake. Mradi utagharimu shilingi bilioni 6.9. Mradi huo utakaohusisha ulazaji wa mtandao wa mabomba ya ukubwa mbalimbali kwa umbali wa kilomita 50 utawezesha kata zote 9 zilizopo chini ya mkoa wa DAWASA Ukonga kufikiwa. Kata hizo ni Pugu, Pugu Stesheni, Chanika, Msongola, Kivule, Majohe, Gongo la Mboto na Ukonga. Mhandisi Mponjoli Damson ni meneja wa DAWASA Ukonga. Hapa anaelezea utekelezaji wa mikakati ya DAWASA mara baada ya mkoa mpya wa kihuduma wa Ukonga kuanzishwa.
Baada ya kuingia DAWASA iliweza kufanya kazi mbili kuu. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuwasajili wateja, kwa maana ya kuwatoa kwenye mfumo ule ambao walikuwa wa jumuiya na kuwaweka kwenye mfumo sasa wa DAWASA ambao wanaweza kulipa bili zao pasipo kufika ofisini, bali ni kulipa kwa mfumo wa njia za message au benki. Na kazi ya pili ilikuwa ni kufanya maboresho madogo katika njia za maji kulingana na mtandao ambao ulikuwa sehemu nyingi zinapoteza upotevu wa maji pamoja na baadhi ya maeneo kutokufikia vizuri kwa huduma kutokana na mifumo iliyokuwepo hapo awali ya maji. Kwa hiyo DAWASA iliweza kuchukua wateja ambao walikuwepo kwenye hii jumuiya wakiwa ni 1219 na hadi sasa imeweza kufanikiwa kuwasajili wateja 1114. Hao wengine wanaendelea kuingia taratibu kutokana na nature ya mazingira kuweza kupata taarifa zao kwa usahihi na kuweza kutambulika. Kwa ujumla mtandao wa hili eneo ni kilomita 18,187.
Mkoa wa kihuduma DAWASA Ukonga una jumla wakazi 450,000. Je, DAWASA kwa sasa inaweza kuwafikia wakazi wangapi? Meneja wa DAWASA Ukonga anaendelea kueleza.
Kwa sasa kiujumla wateja wanaohudumiwa na DAWASA mkoa wa Ukonga, japo kwa mradi huu DAWASA inahudumiwa wakazi 10,164 ndio wanufaika. Kwa hiyo tumeweza kuziangalia namna mbalimbali za kuweza kuwapa huduma wakazi. Hao wakazi kwa maeneo ambayo sehemu kubwa wasioweza kufikiwa na mtandao zimeweza kuwekwa zile pointi za kuchotea maji tunazoziita DP, zile domestic point ambazo ndio wanaweza kuchota maji na kuweza kunufaika na hii huduma. Kwa hiyo chanzo pekee cha huu mradi kiko kwenye eneo la linaitwa Kimani, liko Kisarawe, Kimani chini. Kule kuna kisima ambacho kina urefu wa mita 120 na kinaweza kuzalisha lita 10,164 kwa saa. Kwa hiyo ni bado kiujumla maji ni kidogo.
Lakini tunajitahidi kuweza kuhakikisha hii huduma inaweza kufikika kwa hao watu japo ni wachache, lakini lengo kuu likiwa tunasubiri mradi mkubwa ili uweze kuhakikisha tunaweza kutoa huduma sehemu mbalimbali.
Mtazamaji, kutokana na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama Ukonga, nyumba za ibada zinahitaji uboreshwaji wa huduma. Hapa imamu wa msikiti wa Masjidi Heri anaelezea changamoto walizokumbana nazo hapo awali.
Kwa hakika katika eneo letu tuna changamoto ya maji, ni muda mrefu sana. Changamoto ya maji ni muda mrefu inatusumbua, kwa sababu kinachotegemewa hasa hapa ni msikitini kwetu, tunachotegemea ni kisima. Tunategemea kisima ambacho kipindi cha mvua kama hivi maji yanaweza kuwa mengi, yanakuwa mengi kidogo chini, lakini kipindi cha ukame ukiwasha mashine dakika chache tu maji yashakata chini. Kwa hiyo kuihurumia mashine sije kaunguruma peke yake, unaizima. Kwa maji hayatoshelezi. Ukiwa na mvua kama hivi utakuta maji yanakuwa mengi. Tangi tulilokuwa nalo la lita 3000 tunaweza tukalitumia kwa muda wa siku moja na nusu au siku mbili imezidi, kwa sababu ya watu tuliokuwa hapa, na kuna madrasa iko karibu. Kwa watoto wa madrasa wakija wengi hapa ndo matumizi yanazidi. Kwa muda wakija, muda wa swala wakija, matumizi yanaongezeka. Kwa hiyo tuna shida ya maji na ni kwa muda mrefu. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani, na mara nyingine tunalazimika kuwaambia waumini, bwana, kila mtu atoke na udhu wake huko anakotoka, kwa sababu msikitini maji hakuna. Kwa hiyo lakini tunaamini kwa uongozi uliopo kwa sasa haya yatakuwa ni mepesi na yataondoka na faraja inakuja, naamini hivyo.
Akiendelea na mazungumzo, imamu wa msikiti wa Masjidi Heri hakusita kuongelea matarajio yake na waumini wake juu ya mradi mpya wa maji Kisarawe Pugu.
Lakini tunataraji kwa ujio wa maji wa DAWASA, kwa mradi ambao wamekusudia kupitisha kwetu huku, tunataraji tatizo hili litaondoka kabisa, sio kupungua. Kwa maelezo tuliopewa na baadhi ya viongozi kwamba litaondoka kabisa, na hasa msikitini kwetu tunataraji kwamba tutayapata kwa urahisi au kwa wingi, kwa sababu bomba litapita mbele ya msikiti hapa. Bomba litapita mbele ya msikiti. Kwa tunawaomba tu DAWASA, kama tulivyoambiwa na viongozi wetu kwamba maji yatakuja wala si muda mrefu sana, sisi tunaomba wajitahidi na kasi iongezeke ili angalau tatizo hili lisahaulike, watu wawe wanafikiria vitu vingine vya maendeleo.
Wananchi wa Ukonga nao hawakuwa nyuma kuelezea matarajio yao juu ya mradi huu mpya wa maji Ukonga.
Sisi kama wananchi tunashukuru kwamba wametukomboa kwa sababu huduma zao baada ya wao kufika zimeboresheka tofauti na kipindi cha nyuma. Sisi kwa kweli tunawashukuru sana, lakini pamoja na yote hayo tunashukuru kwamba ule uwezekano wa kufanya kazi kwa juhudi tunaziona. Mojawapo ni kutuunganisha sisi kama wananchi kwenye shule zote za kutupatia huduma ya maji ndani ya nyumba zetu. Lakini pamoja na hayo tunafikiria labda uwezo wao huu waliokuja nao basi waendelea nao kuwa mkubwa zaidi ili sisi kama wananchi tuweze kunufaika nao. Lingine, sisi kama wananchi wa mtaa Bombani, kwa kupitia mimi nimefurahishwa sana na huu mradi mpya ambao mnaingia kwenye eneo lako. Mimi nafsi nimefurahi kwa sababu mradi huu uko ndani ya eneo langu na watu wanasema chereko chereko na mtoto. Kwa hiyo ngoma ikichezwa hapa na mimi nadhani kwenye hii ngoma nitakuwa ninafurahi zaidi kwa sababu nachezwa nyumbani kwangu. Kwenye hili natoa shukurani sana kwa kupitia serikali ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Siwezi kusema eti sisi ni nguvu zetu. Rais Magufuli ametutazama wananchi na akatuona kwamba sisi tutafarijika zaidi tutakapokuwa tumeletewa maji. Sisi kwenye ile tunalipokea mikono miwili.
Kuhusu swala la maji, kiukweli sasa hivi kidogo tunashukuru, tofauti na mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunapata shida sana ya maji. Maji tunaamka usiku, tunapanga mafoleni huko visimani. Lakini sasa hivi kidogo, japo lengo halijafikia, lakini tunashukuru tuna nafuu kwa kweli. Japo hayatoki kila siku, lakini akitoka tunapata nafuu sana. Ila tunachokiomba wazidi kuboresha huu mradi tupate maji mengi zaidi zaidi ili yatufai, tuache kusumbuka kina mama, maana kina mama ndo wanaopata tabu sana kuhusu swala la maji. Kwa DAWASA tunashukuru tumepata maji, ila tunawaomba wajitahidi watufanyie haraka kutimiza swala hili la mradi huu wa maji.
Pili, tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais, jitihada zake tunaziona, ila tunaomba awahimize viongozi wake wa chini nao wawe katika harakati ya haraka haraka ili wananchi waache kusumbuka kwa kweli.
Ukweli kabisa swala la maji lilitutesa sana. Kipindi hicho wamekuja jumuiya watumia maji Gopu ndio wametusaidia kutuletea mtandao. Kabla ya hapo tulikuwa tunachimba visima kama vile pale, nimechimba kile cha Lingi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa kitongoji hiki. Baada ya kuja Gopu nikaweka hili bomba. Na sasa hivi wamekuja DAWASA, na imani DAWASA ndio utakuwa mkombozi kwa kitongoji au kwa kata nzima hii ya Pugu. Kwa sababu DAWASA ni shirika, ni serikali, na hii ndio tunaitegemea katika uongozi wa maji. Nadhani DAWASA ikifika katika maeneo yenu basi ujue kina mama shida ya maji itatoka. Kwa sababu nadhani mfumo wa DAWASA kila upande, kila nyumba uwe na bomba. Labda mtu ushindwe mwenyewe kuweka. Na huo ndo mfumo tunausubiri ili ufike, tushirikiane nao watu wa DAWASA, basi tuhakikishe kila nyumba imepata maji. Huo ndo mfumo wetu tunaongoja. Kwa kweli tunasema DAWASA atakuwa mkombozi wa wananchi wa upande wa sehemu zote.
Nashukuru kwa sababu maji yametuondolea usumbufu wa kujitwisha na kujitua ndoo kichwani. Kipindi cha nyuma tulikuwa tukihangaika sana kutafuta maji, lakini kwa kipindi hiki tumepata unafuu kwa kuambiwa kwamba DAWASA wanatuletea maji. Tunashukuru sana kwa DAWASA kutuletea maji, kwani maji huwa yana umuhimu sana kwa wanadamu. Neno langu kubwa, kwanza nashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupatia maji na kupata maji kwa urahisi sana. Nawashukuru na nitawaombea wote pamoja kwa ushirikiano, tutashirikiana ili tuwe pamoja kuhusu swala la maji.
Je, ni wito gani unaotolewa?
Wito wetu kwa DAWASA, kwanza tunawaomba waendelee kutupa ushirikiano kama DAWASA nyingine, kwa sababu hii ni DAWASA mpya. Kwa hiyo watupokee kwa namna tutakavyoomba sapoti yao, hasa katika namna ya kuja kujisajili kwenye ofisi zetu tunapokea. Wanaweza kuja kujisajili, tunatunza zile kumbukumbu zao kwa maana ya barua, wapate barua za mwenyekiti wa mtaa, awe na nakala ya kitambulisho chake, picha mbili, anafika ofisini anaweza kujazishwa fomu. Tunawaandaa kwa ajili ya huu mradi mpya utakapoanza kulaza zile bomba, sisi tutaanza kufanya survey kwa kila eneo ili kuweza kujua uhitaji na kuandalia baadhi ya mikataba ya awali.
Wito wangu kwa waumini wa msikiti wetu na wananchi wa eneo hili ni kuwa tayari kujiandaa kuyapokea hayo maji, kwa maana kuyatunza na kuyaheshimu. Wakikumbuka dhiki walioipata mara ya kwanza, nadhani watakuwa na uwezo au watapata fikra ya kuyaheshimu yale maji na kuyatunza. Maji ni uhai, yana thamani kubwa sana, na nadhani mwanadamu katika maisha yake popote anapokwenda kuishi anafuata maji, anatazama maji. Kwa hiyo waumini, kwa maelezo ya viongozi na kwa hili tunalolizungumza hapa, tunataraji kuwaambia kwamba kero ile itaondoka sasa. Kero waliokuwa wakiipata siku zote kaja wakati wa kufanya ibada ya kukosa maji itaondoka, lakini pia kuyaheshimu maji, kuyatumia kwa uangalifu, isiwe kisa maji yameshakuja sasa yako karibu, yanatakiwa yaheshimiwe na yatumiwe kwa uangalifu, na dini yetu inakataza kufanya israfu, kutumia maji kwa fujo. Naam, na kwa sababu pia bili wasije wakalazimisha bili kubwa ambazo hazina ulazima. Inshallah ni hayo. Mwenyezi Mungu awatie nguvu viongozi ili waweze kututumikia ipasavyo.
Na mpaka kufikia hapa ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Usikose kuungana nasi wakati mwingine ili kupata elimu zaidi juu ya huduma zinazotolewa na DAWASA katika maeneo yake ya kihuduma. Asanteni na kwaherini.
Sambamba nawe, nawe, sambamba nawe na DAWASA. Wote kwa pamoja twatambua maji ni uhai.